Talaka inakaa kama nyasi ta ta. Saa zile wale watoto watashindwa kuoa, na wewe ni mzee na unangojea mjukuu, na waoi na waolewi, ni uchungu. Unatembelea makanisa, pasta, waambia watoto wangu hawaoi na waolewi. Wewe ndio ulipanda hiyo madhabahu na ulikataa kuivunja. This thing is real. Abrahamu anadanganya, akiulizwa huyu ni nani, anasema huyo sio mke wangu. Na mfalme anauliza Abrahamu, huyu ni nani? Huyo ni dadangu. Na Sara anachukuliwa mpaka Mungu akaingilia katikati. Wakati mfalme anaguza Sara usiku wa manane, anasikia kuna kamikono inampiga ta, wacha huyo dada, ta, wacha huyo dada. Akawasha taa, akamwambia hebu amuka, wewe ni nani? Mimi ni Sara. Sara, eh. Yule ni nani wako? Ni ndugu yangu. Oh, eh. Anazima taa tena, akimguza Sara taa, na Mungu akamwambia huyu ni mke wa mtumishi wangu, regesha. Huyo ni mke wa mteule, regesha. Na huyo mteule alisema urongo. Mfalme akaenda usiku wa manane, akaamusha watu akasema, mwiteni Abrahamu hapa. Abrahamu, mbona umenidanganya? Abrahamu akamwambia, nilitumia udanganyifu because ungeniua. Na Isaka akiwa na Rebeka, hiyo roho inaingia ndani ya Isaka pia, anasema Rebeka ni dadangu. Mfalme akabeba. Roho imetoka kwa baba na